Miguu yao. Sasa nimefungua miguu. Mzize alikuwa amefungwa miguu, walikuwa wamewafunga miguu. Sasa nimewafungua kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo da Yanga Afrika itakuwa inafunga goli kuanzia 4 na kuendelea. Sio kama umenielewa hapo? Matero walichokifanya wameenda kwa waganga wakafunga miguu, ndio maana tulikuwa tunafunga goli hili mmoja. Sasa kuanzia sasa Timu yoyote itojitokeza Tanzania kokote pale da Yanga Afrika inaanzia 4 kuendelea.
Ndio.
Wana Yanga oye! Yanga oye! Kingine nataka nitoe taarifa kama Baba Rabiat, klabu bingwa, timu yoyote itojitokeza, iwe Mamelodi Sundowns hadi ndani, timu yoyote itojitokeza tunaipididi timu yoyote. Narudia tena, narudia tena, sasa hivi Aziz Ki sio Aziz Ki, ni Pididi. Aucho ni Pididi. Wachezaji wa Yanga wote ni mapididi. Tunabutua kila timu itojitokeza. Wewe hauna timu.
Kwa leo Yanga amejitahidi kidogo, lakini refa akawabeba, kawapunguzia wachezaji, kawapa penati. Yaani leo Yanga wameshinda kwa sababu kwanza timu ya Pamba sio kuipa adhabu kwa kupunguza wachezaji. Leo mmetengeneza mazingira ya kutengenezea Pamba kuonekana wapunguze wachezaji. Timu ya Pamba ni timu dhaifu. Haiwezekani timu ya Pamba eti unaipa kadi nyekundu baada ya kuona wachezaji wanaanza sasa kuamka kutaka kusawazisha goli, mkapa kadi nyekundu. Mmewaonea na marefa wa mchongo.
Marefa gani wa mchongo?
Hao hao.
Narudieni tena. Tarehe 19 tutachomfanya huyu tunakuua. Narudieni tena. Yanga kuanzia leo tunafunga goli 4 na kuendelea. Hii ndio Yanga. Kuna mtu anaitwa Boke. Wanataka kumuumiza makusudi, katumwa mtu ili Boke aumizwe kwa kuwa ushaona huyu Boke sio mtu wa kawaida. Anakula pilau kilo 15. Kuna Aziz Ki anakula kilo 5. Tuna wachezaji mabingwa wa kucheza klabu bingwa. Hii ndio Yanga tunaoitaka.
Yanga hii haikutishi. Hainitishi. Kwanza leo mimi nimekuja kumwangalia mchezaji wangu wa zamani Pacome Zouzoua, lakini Pacome mwenyewe kaniangusha, sio mchezaji yule ambaye namtegemea mimi. Ni Pacome ambaye alikuwa bora. Ndio maana kipindi kile nikawa nasema Pacome na Chama mzuri Pacome, wakati Chama ipo kwangu. Nimekuja kuangalia leo Pacome, sio Pacome yule, na Pacome kapotea kabisa kama Aziz Ki. Sijajua ni yeye amenitafutia kwa kina Mabeto au imekuwaje. Manake kaniangusha. Pacome alikuwa mimi mchezaji wangu, lakini kaniangusha kama Pacome wa kawaida sana yani. Kaniboa sana Pacome.
Tarehe 19 mjiandae.
Tarehe 19 hiyo nitatoa ahadi. Pale pale Taifa. Hiyo natoa ahadi, sijawahi kutoa ahadi. Lakini tarehe 19 natoa ahadi.
Toa ahadi sasa, toa ahadi.
Ngoja sasa.
Ah, toa ahadi.
Sijafika.
Toa ahadi.
Sijafika.
No, tulia.
Ngoja, sijafika.
Toa ahadi.
Sijafika. Ngoja nifike 19.
Uoga, uoga.
Ah, sio uoga.
Kaka, kuna Zingeli. Tuna Zingeli anachomekea. Tuna wachezaji. Tuna Pacome, tuna Chama.
Tupe ahadi leo.
Ya tarehe 19. Tarehe 19 niweke ahadi. Unaziona hizi nywele ambazo Dida Mashamsham aliniweka mwenyewe milioni shilingi 90,000. Tarehe 19 Simba akinishinda, naomba wachukue msumari waniweke hapa wanipige pu pu uingie ndani na serikali yetu isiingilie swala. Tarehe 19 nampiga goli 6. Baba Rabiat na Boke ni mrefu, kuna Mzize mtoto mrefu kuliko wachezaji wote.
Sema utaomba msamaha.
Nikiomba msamaha wanipige makofi na serikali isingilie na wafunga tarehe 19. Hii ndio Yanga.
Bwana, umesikia ahadi?
Nimemsikia. Mimi nitakuwa naye tarehe 19 na hii ahadi nitaitoa mbele yake. Nitampigia simu. Mimi binadamu siwezi kutoa 19 usipende tufike.
Weka ahadi. Weka ahadi.
Tarehe 19 ni mbali kwa binadamu. Sawa. Kama nikifika tarehe 19 nitaweka ahadi na nitakuwa na yeye. Sawa.
Subiri. Kesho Simba anafunga na Azam. Nani na Coastal. Pale Simba ilivyo mbovu. Na ni barua anacheza utafikiri yani ana malaria. Sasa kesho ukimfunga Coastal popote ataponiona waninyoe nywele. Hizi nywele zangu naomba zinyolewe na kiwembe kesho. Tena William Simba atakuwepo na kinyago. Kesho mnakufa, hauna timu.